Tumekutana tena na Comrade Raymond John, kada wa Chama cha Mapinduzi na mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa. Comrade Raymond, umekuwa ukionekana kwenye kazi za kijamii, za kisiasa na kadhalika. Hivi karibuni tumeona chokochoko nyingi kuhusiana na Franone Company, kampuni ya uchimbaji pale Mererani, ama Tanzanite City tunapopaita siku hizi. Nini haswa unaweza kuzungumza kuhusiana na hiyo?
Ya, mimi Simanjiro ni nyumbani, Mererani ni nyumbani. Unapoizungumza Franone Company Limited unazungumza suala la jambo lililojitokeza Simanjiro ambalo halijawahi kujitokeza. Franone ni kampuni ya wananchi, ni kampuni iliyoingia ndani ya wananchi. Ndio maana unaona hata pale nimewajibu wale watu, nimwambia Franone ni kampuni ya wananchi, ni kampuni inayosaidia wananchi, ni kampuni inayojua tabu za wananchi, ni kampuni iliyoingilia jamii, iliingilia maisha binafsi ya jamii pale Mererani. Hakuna mtu asiyejua mwenye akili timamu kazi kubwa inayofanywa na kampuni ya Franone. Kampuni ya Franone juzi wametoa madawati. Kampuni ya Franone wamewakimbilia wahanga wa mafuriko. Kampuni ya Franone imeajiri zaidi ya watu 300, zaidi ya wananchi pale na waajiri wote na pale Simanjiro. Huyu unaona pale nimewambia hawa wanayehangaika kuisema vibaya kampuni ya Franone ni wivu tu, hakuna kitu kingine, ni wivu. Franone imejipambanua katika maisha ya watu wa Mererani. Franone imejipambanua kwa sababu ya maisha ya Watanzania wanaishi Simanjiro na nje ya Wamasai wa Simanjiro, nje ya Wajaluo wanaishi Simanjiro. Franone imekuwa msaada kwa jamii nzima ya Kitanzania. Huu ndio ukweli.
Kuna kampuni nyingi ama wawekezaji wengi pale Simanjiro ama Tanzanite City ambao wanachimba pale. Unaweza kuwazungumziaje kuiga mfano kama wa kampuni ya Franone ambaye iko kwenye jamii kwa asilimia kubwa?
Kuiga mfano ni jambo la moyo. Kuiga mfano ni jambo la moyo. Kampuni ya Franone kazi kubwa na nzuri wanaifanyia jamii ya Kimaasai, kazi kubwa na nzuri wanaifanyia jamii ya Kisimanjiro. Hakuna kampuni nyingine inaweza kufanya pale Simanjiro. Makampuni mengi yapo pale, wengine wazawa kama alivyo Franone, wengine sio wazawa, lakini hawawezi kufanya kazi kama ile. Kwa hiyo mimi nawashauri waiige Franone, waache kuchomoleana chomoleana waya, waache kutiana tiana shoti, wakae wafanye kazi kwa maendeleo ya jamii, wakae wafanye kazi kwa maendeleo ya Simanjiro, wakae wafanye kazi kwa maendeleo ya jamii yetu ya kifugaji, wafanye kazi ile, wachimbe madini yale, wafanye kazi. Lakini hii mambo ya kutiana tiana shoti ni wivu tu, na siwezi kuwashauri kwamba waige mfano wa Franone kwa sababu inawezekana wasiweze. Suala la kuiga mfano ni suala la moyo. Onesmo Mbise amefanya kazi kubwa sana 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 ndani ya Franone. Onesmo Mbise amefanya kazi kubwa sana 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 pale Mererani. Kazi hiyo sisi wazalendo, sisi watu tunayejua nini maana ya kazi, tunamuona Franone na tunamuunga mkono.
Kuna taasisi nyingi pale Mererani ambazo zinachimba na zingine zinajulikana huenda kupitia vyombo vya habari. Onesmo Mbise na Franone huenda hakusikika sana, lakini unawapa ujumbe gani sasa ambao hawamfahamu Onesmo Mbise wa Simanjiro?
Onesmo Mbise ni mtu mzuri sana, ni Mtanzania anayeishi Mererani, ni Mtanzania aliyezaliwa Tanzania, ni Mtanzania aliyezaliwa Arusha, ni Mtanzania aliyeishi Mererani. Yaani ukitoka unajua Mererani ni Simanjiro, lakini Mererani ni karibu sana na Arusha. Kwa hiyo kipindi cha nyuma hapa ni Mererani, kwa sababu ukipiga hatua kama 30, unaelewa vizuri, amekuwa akiishi kauli ya kwamba kazi ni vitendo. Amekuwa akiishi, yani Onesmo Mbise anachukua, yani anaichukulia ile jamii kama ndugu zake. Kwa hiyo anaishi nao kindugu. Hawa wanaipiga piga kelele chifu, nimekwambia ni wivu tu. Ni wivu kwa sababu alikuwa mwenzao, alikuwa mchimbaji mdogo mwenzao, aka advance. Na lengo la mtu yeyote ni ku advance. Kwa hiyo alivyo advance wao wanamuonea wivu, ndio maana wanapiga piga kelele. Kwa hiyo sisi kama watu wa Simanjiro, naongea kwa niaba ya watu wa Simanjiro chifu. Naongea kwa jamii ya kwangu kwa sababu naishi mimi ni mnufaika wa madini ya Tanzanite. Tangu mwaka 98 sisi tunahangaika na hayo madini. Onesmo Mbise amekuja kuwa mtu ambaye ni wa mfano, amekuja kuwa mtu ambaye tunajivunia sisi. Aendelee anavyoendelea, afanye kazi kwa maslahi ya Simanjiro, kwa maslahi ya mwana Simanjiro, kwa maslahi ya Watanzania kwa ujumla.
Mbali na mambo ya kusapoti kwenye elimu, unaweza kumzungumziaje Onesmo Mbise wa Franone Company?
Amekuwa faida kwa mtu mmoja mmoja. Kazi inayofanyika pale, kuna vijana wameajiriwa pale zaidi ya vijana 300 wakazi wa Simanjiro wanapata riziki pale, watoto nyumbani wanakula. Kazi inayofanyika pale ni kubwa sana, wanapata riziki ya mshahara, wanapata riziki ya posho, wanapata yani Onesmo amekuwa mtu, yani Onesmo amekuwa kimbilio la Watanzania wengi sana wanapatikana Simanjiro. Amekuwa mfano wa wawekezaji wengine, la waige tu mfano ule wa Onesmo Mbise. Hawa wanaipiga kelele, narudi kusema ni wivu tu, hakuna hoja ya msingi ya kupigia kelele Franone Company Limited.